Bwana, na kwaje mzee baba?
Fresh fresh kama kawa.
Kama kawa. Naona furu burudani buru buru.
Yeah. Furaha furaha.
Ushindi huu wa goli moja pengine ni mnafurahi kwa sababu mmeshinda au kwa sababu mmefunga Simba?
Kwa sababu tumeshinda. Kwa sababu tumeshinda, sio kama tumefunga Simba, no, tumeshinda. Kwa sababu tuna matumaini ya kusonga mbele.
Kwa namna mchezo ulivyoanza, mlianza kwa utulivu mkubwa sana. Simba nao wakaonyesha utulivu wao mkubwa sana kwa sababu ya ukubwa wao. Lakini kwa bahati nzuri, bahati ikawa kwenu. Mchezo ulikuwa balance. Na unadhani Simba mmewamudu sana wapi?
Mimi nadhani ni yani tumewaheshimu Simba kwamba ni wakubwa zetu. Kwa hiyo tumeambizana sisi kama sisi wachezaji kucheza kwa discipline kidogo. Licha ya kwamba hawa ndio ma professional kuliko sisi. Lakini wao hawajajituma, sisi tumejituma. Ndio kitu ambacho tumefanya sisi tukawini.
Ushindi huu unawapa ishara gani kuelekea fainali za michuano hii?
Ushindi huu ishara kwamba kombe linabakia nyumbani hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Bwana, goli lako ndo lililoipa ushindi timu ya Malindi. Labda pengine unadhani ya Mlandege, sorry.
Ya Mlandege.
Labda pengine wewe binafsi unajisikiaje goli pekee katika mchezo huu?
Mimi najisikia furaha sana kwa sababu nimesogeza timu yangu sehemu ambapo miaka mingi hatujafika. Kwa hiyo nafurahi sana kusaidia timu yangu.
Matamanio ya wachezaji wengi wa Zanzibari wanapenda sana kutengenezea kule, kuchezea kule bara. Kwa upande wako nafasi hii unaiweka vipi, na je, kuna timu yoyote ambayo unatamani kuichezea kwa sasa?
Kwa msimu uliopita nilichezea Mlandege hapa, ikatokea bahati kwenda kufanya kazi Ihefu. Nimemaliza mkataba, nimerudi tena Mlandege. Kwa hiyo riski popote ikitokea huku, mimi naenda kufanya kazi.
Wazanzibari watarajie nini kutoka kwenu wachezaji katika kuhakikisha kwamba kombe linabaki nyumbani?
Watarajia mazuri, wasivunjike moyo na wachezaji wao.
Mmepokonywa kombe hili mara nyingi nyinyi.
Ndio tunajua, ndio maana sasa hivi tumeamua kidogo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.